Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na RAYVANNY vile vile Harmonize. Baba Levo ameamua kumvaa RAYVANNY. Inaonekana kuna kitu ambacho hakiko sawa, kwa sababu kwa jinsi ninavyomfahamu Baba Levo kufikia hatua mpaka kuanza kumwongelea RAYVANNY kwa kiwango hiki, basi kuna vitu ambavyo haviko sawa, lakini bado watu wanaamini kwamba hapa hamna chochote ambacho kinaendelea ila ni kiki tu. Baba Levo ameamua kumtrendisha RAYVANNY, ameamua kutumia hii njia kuweza kumpromote RAYVANNY, lakini sio kwamba wamekosana. Lakini sasa hicho kiandika hapa ni kama vile kumdhalilisha fulani hivi na kumwambia kwamba kwa sababu hapa anafikia mpaka hatua kwamba anamkubali sasa hivi, inafikia mpaka hatua anakuwa anamkubali Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye aliweza kutoka WCB na akapambana mwenyewe na akasimama. Lakini huyu hapa mwamba yeye alikurupuka kujitoa kwenye leko lebo, lakini sasa hivi amekuwa ni omba omba kasino. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story, Baba Levo ameweza kuandika ujumbe wa kwanza ambao unasema kwamba kwa Dogo Bonge aling'ang'ania kutoka kwenye lebo, nao amegeuka kuwa omba omba kasino, alafu akacheka. Sasa watu wakawa wanajiuliza huyu Dogo Bonge ni nani? Huyu Dogo Bonge ni nani ambaye alitoka kwenye leko lebo alafu asije amegeuka kuwa omba omba? Watu wakaanza kujiuliza labda atakuwa ni Harmonize, lakini Harmonize hawezi kuwa omba omba. Labda tukahisi watakuwa ni wasanii wa kwake Harmonize, lakini bado tukawa haingii kichwani. Mpaka pale tena Baba Levo alipoamua kuandika ujumbe mwingine wa pili ambao unahusu pia ishu hiyo hiyo ya kwamba huyu mtu bana, huyu ni msanii alikuwa na jina lakini sasa hivi ameishiwa na amegeuka kuwa ombaomba. Baba Levo amekuja kuandika ujumbe unasema kwamba kuna muda huwa anamkubaliki sana Konde Boy. Kuna muda huwa anamkubaliki sana Konde Boy. Kwa sababu gani? Anasema kwamba sio huyu aliyekurupuka. Maisha yanahitaji utulivu sana. Maana ameanzisha next ushuzi wakati hana hela. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba next ushuzi, ndo tukajua kwamba anelengwa hapa ni RAYVANNY kwa sababu ndo mtu ambaye anayemiliki Next Level. Na Baba Levo anakuambia kwamba ameanzisha Next Ushuzi wakati hana hela. Bwana mdogo kawa mtu wa ajabu sana. Anavaa masweta makubwa, anakuja kuomba, anaombaomba pesa kasino. Anasema kwamba chawa bonge kesho nitawaambia kuhusu kagari kake kakufunua na hako ka studio kake. Hayo ni maneno ya Bilevo Ba fundi majumba. Kwa manake mwenye msanii ambaye huwa anasifiwa kwa ana studio nzuri ni RAYVANNY. Kwa hiyo hapa sio kwamba ameanzisha Next Ushuzi, ni RAYVANNY mwenye Next Level. Kwa hiyo hapa anayelengwa, anayechambwa si mwingine bali ni RAYVANNY. Sasa kuna nini kimetokea jamani Baba Levo mpaka kumefikia hatua? Mimi na wewe hatujui, lakini watu wanasema kwamba hapana, hapa huyu atakuwa anataka kumpromote tu kwa sababu RAYVANNY amesema anataka kutoa Flower Part 3, EP nyingine ya Flower, sehemu ya tatu. Kwa hiyo huenda anataka kutumia nafasi hii sasa kuweza kumpromote huyu msanii ambaye ni msanii mwenzie, lakini pia ni rafiki yake, lakini pia huwa anasema kwamba ni mtu ambaye alimpeleka pale Wasafi kipindi cha nyuma, kipindi bado wako wote pale RAYVANNY kwa Wasafi, ndo alikuwa anajaribu kwenda pale, anampeleka kwa kina Mondi, anapigania maswali mawili matatu hivyo anachomoka, japokuwa Baba Levo alikuwa anajuana na Mondi kitambo, lakini alikuwa hana ukaribu kivile, ikabidi apitie kwa RAYVANNY, wakafanya magoma mangongingo manini mpaka leo hii wako tunafahamu walikuwa pamoja, wako fresh kabisa. Lakini cha kushangaza ndo hivyo, anamwambia kwamba alikurupuka kujitoa kwenye record label wakati alikuwa hana pesa, alikurupuka kufanya maamuzi ya kuondoka kwa Mondi wakati hana uwezo huo. Kwa hiyo mambo ndo kama hayo. Sasa tuje tuone labda RAYVANNY hatajibu chochote, kama sio kiki basi atajibu, lakini kama ni kiki anaweza kukaa kimya, au kama ni kiki wanataka iboost mbali, ende mbali viral, basi majibizano yanaweza katokea kati ya Baba Levo pamoja na RAYVANNY, au akakausha RAYVANNY kwa kuona kwamba hapa mwamba naye amekoswa. Unajua Baba Levo anasema kwamba huwa wanasema kwamba akikoswa hata hela au akinyimwa pesa, akikomba pesa ukakataa kumpa, basi anakuja kukuanika, anaanza kukuongea vibaya. Huenda ndio issue ambayo imetokea hapa, ndio maana ameamua kuja kutoa siri ya kwamba sasa hivi msanii huyu amekuwa ni ombaomba, amekuwa ni ombaomba, na anakuambia kuna wakati mwingine inafikia hatua anamkubali Konde Boy kwa jinsi anavyofanya mambo yake kimya kimya na yanakuwa yanafanikiwa. Lakini hapa kijana yeye alikurupuka kujitoa kwenye leko lebo wakati alikuwa hana pesa.
Lakini ambaye alitoka kwenye record label bila pesa, mimi naona alikuwa ni Harmonize, kwa sababu Harmonize alikuwa hajajiandaa. Lakini hapa Rayvanny mpaka ameamua kufungua studio vitu kama hivyo, maana yake tayari alikuwa ameshajiandaa na yuko tayari kwa lolote, kwamba mimi nikichomoka nitaanzia hapa nitaishia wapi. Lakini kwa Harmonize yeye alitoka pasipo kupanga, na yani kwa tu ni ghafla tu ile wa mwamba, mambo yamekuwa hivi, mimi nachomoka hapa, akachomoka na mpaka leo hii yupo peke yake, ameshaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kwa upande wa Rayvanny alikuwa amejipanga. Sijui sasa anamaanisha nini kusema kwamba eti mambo alikurupuka mwamba wakati alikuwa bado mambo yake hajatiki vizuri, akaamua kuondoka, na sasa hivi amekuwa ni ombaomba kwenye kasino na anavaa makoti makubwa, na msanii ambaye anavaa makoti makubwa si mwingine ni Rayvanny. Hadi watu wanasema kwamba hivi Rayvanny yeye huwa haishi daa hii ambayo tunaishi sisi, kwa sababu joto la daa, halafu na yeye kila siku anavaa makoti. Kwa kweli hapo mwamba tunashindwa kumuelewa yeye anaishi daa ipi ambayo haina joto. Unasema kwamba Baba Levo anamlenga Rayvanny maskini wa Mungu. Kwani Rayvanny na Baba Levo wamekosana? Mbona imekuwa ghafla sana hata bila taarifa? Lakini Baba Levo sio mtu wa kumwamini hata siku moja. Usimpe siri zako zote kwa sababu atakuja kukuaibisha tu bure. Leo anakuchekea, kesho anakuja kufanyia mambo ya ajabu. Kwa hiyo huyu si mtu wa kuishi naye. Huyu si mtu wa kuishi naye kabisa. Unasema kwamba haya basi tumuone sasa Rayvanny naye atajibu nini juu ya hiki kitu. Ila Baba Levo hapana, kwa kweli mimi sipendi hayo maisha ambayo unafanya. Hayo maisha ambayo unafanya mimi siyapendi. Wewe ni mtu ambaye si wa kwanza kuwatukana kila mtu ambaye ulikuwa naye kwenye njia, okay? Unasema kwamba lakini shida ni nini kwanza hadi ifikie hatua hii? Unasema kwamba hata kama kaishiwa pesa si ni yeye, yanakuhusu nini? Umenyimwa pesa ya matumizi, umeamua kuanza kumtukana Rayvanny. Utakufa vibaya sana wewe Tahila, acha ujinga. Unasema kwamba I say haya ni maamuzi yako na hao wasanii wako ambao unawasifiaga na kuwaona ni wako bora, leo umewageuka tena. Anyway, sisi acha tuwaache, vita ni ya kwenu, ni ya kifamilia hii. Sisi ndugu tuwaache, mpigane. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako kupitia channel, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maneno kwa subscribe, atatokea kama kengele, unagusa mara moja, maana kama una comment on notification. So kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye ndipo Mola akijalia. Mimi ni Tokeli Mr Update wako wa kila siku. Ciao.